Kijiwe kinaitwa Mwarobaini Majungu. Tumefika hapa kuzungumza na wadau wa michezo kufuatia gemu ambazo zimechezwa siku ya jana, akianza Simba Sports wao wametoka sare dhidi ya Bravos, lakini wananchi wao ambao wametawala zaidi hapa Mwarobaini Majungu wao wamepata matokeo ya alama zote tatu na bao lao moja la Stephane Aziz limewahakikishia usalama zaidi kwa wao kuja kumalizana hapa na MC Alger. Swali ni je, wataweza kumalizana na MC Alger katika uwanja wa Benjamin Mkapa na wao kupita kwenda hatua ya robo finali? Ni swali ambalo wanajiuliza wengi, na alama walizonazo hivi sasa ni 7. Kama watapata zote tatu watakuwa na alama 10. Tupo hapa kupata maoni ya wadau, kipi hasa wanachokiona kwa timu yao imebadilika vipi? Sead Ramovic amekimudu vipi kikosi kwa mechi hizi chache ambazo mpaka hivi sasa yupo nazo mkononi? E bana Mkawila, kama sikosei, Makawila, kwa kwenye nimetoa A nikaweka M yenye peke yake.
Makawila. Naam kaka. Sio mbaya, sio mbaya.
Makawila, hali yako iko vipi hapa Mwarobaini Majungu, mmeamkaje?
Sisi tuko vizuri, tunashukuru Mungu ameweza kutupa tena afya njema. Tumekutana tena kwenye shughuli zetu za kutafuta riziki, lakini mijadala lazima iendelee kwa sababu sisi ni wana sports. Kwa hiyo tunaendelea na mijadala ya kuzungumzia timu zetu na matokeo bora ambayo wamepata jana. Yeah.
Makawila, eneo hili lina wanayanga wengi sana, mmedai wana Simba wamekula nyoya, aliyakuwa wao wameshapita hatua ya robo finali. Niambie namna ambavyo umetazama jana Young Africans kwa Al Hilal. Ni mechi ambayo uliona maswali magumu yanayoulizwa kwa Young Africans au ni Young Africans walifaulu kuuliza maswali magumu zaidi kwa Al Hilal Omdurman?
Ya mechi ya jana kwa kweli maswali magumu yaliulizwa kwetu. Kwanza nishukuru benchi la ufundi, viongozi wetu pamoja na wanajeshi wetu ambao jana walikuwa kule mjini nchi gani naita hili? Mauritania, kubeba mioyo ya wanayanga katika kupambania point 3 na furaha yetu.
Mauritania.
Tuwashukuru kwanza, wameweza kutuwakilisha vizuri, wamepata point 3. Maswali yaliulizwa sana. Kama mfuatilia mchezo mpaka kipindi cha kwanza kinaisha, Al Hilal Omdurman alionekana ni mtu ambaye amedominate sana mchezo, hasa kwenye maeneo ya kushambulia. Alishambulia sana, lakini umahiri wa mabeki wetu, na jana pia mwalimu alipanga mfumo wa mawinga kuja kusaidia kwenye maeneo ya ulinzi. Kama ulifuatilia mchezo vizuri, ulimuona Pacome Zouzoua mara nyingi alikuwa anarudi kwenye eneo la namba 2 kuja kumsaidia Kibwana Shomari, kwa sababu aligundua Al Hilal ni timu ambayo ina hatari sana kwenye mawings wake wote wawili. Kwa hiyo Lomalise huyu Boka alikuwa anakuja kusaidiwa, lakini kule ukiangalia Kibwana Shomari mara nyingi Pacome Zouzoua alikuwa anaonekana katika eneo la fullback akimsaidia Kibwana Shomari kwenye kuokoa mazingira ya hatari ambayo alikuwa anaelekeza kwetu. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mgumu. Al Hilal wameonyesha bado ni timu bora, wamekosa matokeo ni vile tu mchezo wa mpira unaweza kupatikana chochote kwenye dakika 90, lakini kwenye ubora Al Hilal bado anaonekana ni better than Yanga kwenye mchezo wa jana, kwenye matukio yaliokuwa yanaendelea uwanjani. Lakini tunashukuru tupata pointi 3 na hili ndio lengo. Tunashukuru, tunaangalia kinachokuja mbele, tujipange, tuangalie tunafanya nini.
Makawila, uamko huu wa Young Africans tumeanza kuona kwa TP Englebert Mazembe wameshinda 3-1, tumeuona sasa kwa Al Hilal. Vipi itakavyokuwa kwa MC Alger? Yeye pia anaonyesha kila dalili za kutaka kwenda hatua ya robo finali kama ambavyo Young Africans naye ana shauku ya kufika hatua ya robo finali. Mechi hiyo inayofuata, ugumu nadhani upo kwenye eneo lipi zaidi, kwa Waarabu ama ni kwa Young Africans?
Mimi nafikiri tukizungumzia mchezo kwenye uhalisia wake, bado mchezo ni mgumu kulingana na timu ambazo zinakwenda kukutana, zote zinagombania nafasi moja iliyobaki. MC Alger anajua kabisa yeye hatima yake ipo kwenye mikono ya Yanga. Yanga anajua hatima yake ipo kwenye mikono ya MC Alger. MC Alger pointi moja anamtosha kwenda robo finali. Yanga Africans tunahitaji pointi 3. Tunazipataje pointi 3? Mimi nalalamika, nalia sana na mashabiki wa Young Africans. Hatua ambayo timu yetu imefika mpaka sasa, mapambano aliyofanya wachezaji wetu, itakuwa ni jambo la aibu kama siku hiyo tutakwenda pale National Stadium tukashindwa kufika mashabiki 70,000 mpaka 75. Yes, inatakuwa hiyo watajua wao wenye uwanja, lakini sisi tutanunua tiketi 75,000.
Uwanja unabeba 60,000 kaka.
Nataka Yanga Africa atoe tiketi 75,000.
Wewe utanunua ngapi?
Mimi binafsi nimesema siku ya ahadi yangu kama Clement Mzize anataka kamba, nitakwenda kufanya pale shopping ya 200,000. Mzigo unatembea nao kwenye pochi yangu, hiyo bila shaka nitafanya shopping ya 200,000 kama kumpongeza na kumuunga mkono kwa furaha ambayo anaendelea kurukia.
Kwenye duka lake pale.
Kwa hiyo
Kwa nini Clement afunge bao 2 na muda huo tiketi hatujajua unakata ngapi?
tiketi mimi nakata kwanza kwangu mimi na mwenzangu. Unajua na mambo ya bure bure hatuhataki sasa hivi. Na hii yes, na hii kama viongozi wananisikia, kiingilio kianza hata shilingi 7,000 kwenda juu.
Mmeachoka.
Kama umeona huruma, tunaona huruma sana hiyo shilingi 5,000, lakini attack chini hapo, kwa sababu tumegundua mara nyingi zinavyowekwa bei rahisi rahisi, wanakuja watu wenye mikosi kwenye mchezo wa mpira, wanakuwa sio mashabiki wa mpira, wanakuja watu wa bure bure. Sasa kwenye mechi hii hatuhitaji watu wa bure bure, tunataka watu wa kuja kuzungumza, watu wa kusema ndani ya dakika 90. Ni ngoma Tarumbeta na sauti ndani ya dakika 90. Hatutaki tena mashabiki wakuja kukaa.
Sasa Makawila, ukisema kiwango kipande Januari, hali si shwari zaidi kwa mifuko ya watu wengi, na walio wengi tunafahamu vipato vyao, na ndio maana idadi ya mzunguko inachukua watu wengi zaidi kuliko VIP. Hauoni kama unaweka kwenye wakati mgumu?
Unajua mpira ni starehe, na unapozungumza starehe kuna wakati mtu anaweza kwenda kununua bia za shilingi 10,000 akata na shilingi 10,000 hiyo hiyo. Kwa sababu nini? Kwa sababu ile ni starehe yake. Sasa kama huyu mtu anaweza kufanya hivyo, ukimwona haji kwenye mchezo kwa sababu ya kulalamikia shilingi 5,000, huyo sio mshabiki wa mpira na hapendi mpira, kwa sababu furaha ambayo burudani unakwenda kuipata siku hiyo ni Champions League. Mechi ya Champions League wewe unaonaje ubaili kutoa shilingi 5,000 kama unayo? Ukisema Januari, Januari ni wimbo wa mabaili siku zote tunajua huu ni wimbo wa mabaili.
Okay.
Miezi inafanana, tutafutaji ni ule tu mshahara wako unalipa 200,000 ile ile. Unasingizia Januari kama ni mwezi mgumu.
Ngumu.
Kwa hiyo ni mazingira ambayo yanatengenezwa tu. Hii mechi tunaitaka kweli kweli. Na nataka kakangu Bugatti tena kwa mara ya pili. Nashukuru mara ya kwanza nilizungumza naye kwenye mic hizi hizi akanisikia, siku ya pili nikamsikia kwenye redio. Kuanzia kesho haache shughuli zake zote za msingi, aichukue shughuli hii ya msingi Young Africa kuita mashabiki pale National Stadium siku ya tarehe 12.
Sasa mwenye jukumu la kuita au dhamana ya kuita si yupo Ally Kamwe kaka?
Ali ni msemaji wa Yanga. Jukumu la kuita mashabiki wa Yanga hata mimi ninalo na mananga mwingine yote analo. Ile ni mechi yetu, sio mechi ya Ally Kamwe wala sio mechi ya Engineer Hersi. Ile ni mechi ya wanayanga wote kwa ujumla. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake, kwa ushawishi wake, anao nafasi ya kusemea siku hiyo ili mashabiki waje uwanjani. Ukizungumzia Bugatti unazungumza moja kati ya watu wenye ushawishi mkubwa kwenye nchi yetu kwenye upande wa sports, sasa mpira wa miguu. Umeona juzi kaenda kule kuzindua Mlandizi mashindano ya Masamia. Kijiji kimemkimbiza mpaka polisi wamepata shida kule. Ibaki kidogo tu lazimike kupiga mabomu. Kwa hiyo mtu ni star, lazima atumike kwenye mazingira kama haya. Hatuwezi kumwacha nunu mwana Yanga. Lazima abebe mzigo huu kama mwana Yanga ambaye ana ushawishi mkubwa, yeye kushirikiana na vijana wengine kama kina Ali na sisi wengine tupambane tu tukajaza, kwa sababu mpira wetu umeongoza sana na hamasa. Watu wameshalemaa kwenye hamasa. Tunafanyaje sasa? Timu inafanya vizuri lakini watu wameshalemaa kwenye hamasa. Lazima tuamshe waje uwanjani, twende tukaanikize usiku, na imani Msalja atatuachia point 3 siku hiyo kwa uwezo wa Mungu.
Makawila, wakati wewe unazipiga hesabu za kumalizana na MC Alger na unaona ni mechi ngumu, wekundu wa Msimbazi Simba jirani zako pia ambapo unaanzia hapo kwenda eneo lako, wao pia tayari wamepita kwenda hatua ya robo fainali kwa hivi sasa. Mchezo wa nyumbani ni kama wanakuja kukamilisha tu kiratiba na kikanuni. Vipi ambavyo umewatazama upande wao wa shirikisho, lakini hasa kwa kikosi chao ambacho wanazungumza kwa maneno mengi kuwa wanajenga, lakini wapo kwenye ushindani?
Mimi binafsi nimeridhika na anachokifanya Simba, na nilishazungumza siku tatu nyuma kwamba Simba kwenye hili kundi na kwenye haya mashindano hana excuse ya kusema anajenga timu asifanye vizuri. Bado nafasi ya kufanya vizuri anao, kwa sababu unazungumza mtu ambaye yupo kwenye renki za kafu kwenye nafasi 7 ama 8. Kwa hiyo kudondoka kwake hakuwezi kuwa kwa kukosa kufuzu kuingia robo finali kwenye makundi, hasa ukiangalia kwenye shirikisho, hasa ukiangalia kundi alizokuwa nalo. Kundi alilokuwa nalo yeye anasimama kama giant automatic. Unapokuwa giant maana yake ukidondoka kwenye Champions League ukosa nafasi ama ukatolewa, ukirudi huku lazima uonyeshe kwamba yeye ni mkubwa. Kwa hiyo mimi niwapongeze Simba, niwapongeze, wamefaini mara ya kwanza nafikiri kwenda kufuzu nje ya National Stadium. Kwa hiyo itakuwa ni improvement, wasema wamefanya improvement pia, ingawa bado kikosi chao kina changamoto kubwa, ila wamepata mafanikio ya kufuzu.
Improvement.
Kilichobakia ni kujipanga, kuangalia ile sehemu ambayo huwa anaishia kila mwaka, wanafanyaje marekebisho kutoka pale na kuelekea nusu finali. Na tumemuomba mwana FA, Simba Sports ameshafuzu. Tunajua yeye upande aliokuwepo, lakini kwa sasa kwa sababu ni kiongozi haipendezi sana kuzungumza upande wake. Tunajua yeye ni timu gani, lakini hapa Simba ameshafuzu. Kilichobakia nini kwenye nchi sasa hivi? Viongozi wote hata kama kwa madunduka hapa sasa hivi anakuwa iunge mkono Young Africans. Watu kabidhi kwanza ule uwanja, sisi tuna mambo yetu ya kimila pale. Sio uchai, ni mila. Manake wengine ukiambia mila wanajua uchai. Tuna mila zetu tunataka tuzifanye za Kiswahili kidogo.
Mna ubora pale wa wachezaji, mila za kazi gani sasa kaka?
Ubora wa wachezaji upo, lakini mila desturi lazima zifanyike. Ndio maana unakuta matajiri kina Dangote kuna wakati wanakwenda kwa Nigeria wanafanya mila zao wakiwa kwa Nigeria. Hii sio dhambi, yani kufanya mila na desturi zako sio dhambi, kwa sababu yes, mababu zetu walikuwa wanaabudu na walikuwa wanapata mvua na kuomba kabla ya mambo ambayo tunaamini sasa hivi yalikuwa hayapo wakati huu.
Sio dhambi.
Kwa hiyo hizi mila ambazo sio uchawi, tunasema mila. Sizungumzii uchawi, hata sio kanielewa vibaya.
Ni mila, tamaduni.
Tufanye mila zetu kidogo pale. Yes, mila na tamaduni. Maana unajua hasad ni nyingi. Zifanyike hata dua kidogo na kafara za kuchinja ng'ombe yule watatu, watu wanywe supu, alafu tuangalie msalaji anapitia wapi.
Sasa supu inyokee wapi? Hapo Jangwani au kwa Mkapa?
Sisi supu nchini tunanywa kokote hata Ikulu. Sisi kwenda kula kwa baba Ikulu pale. Sisi hatuna mtu akutuzuia kwenda kufanya chochote kwenye nchi. Tunaweza tukaamua supu hii Mama Samia Suluhu Hassan tunakuja kunywa Ikulu. Hiyo ina shida gani?
Minong'ono ilikuwa mingi sana Makawila, hususan kwa mchezaji Stephane Aziz. Wengi walikuwa wakimuona mipira mingi inapotea ikiwa miguuni mwake, wengi wanamuona haonekani kwenye kutafuta mpira pindi timu inapokuwa haina mpira.
Yeah.
Lakini hivi sasa kwa hizi mechi kadhaa mara baada ya Sead Ramovic kuingia ndani ya kikosi cha Young Africans, nini hasa kimeongezeka ama kimebadilika kwa Stephane Aziz?
Mimi binafsi kwanza nimwombe msamaha Aziz Stefano kwa kumpigia magoti.
Unapiga magoti.
Kabisa kabisa.
Kawila.
Yaani moja kati ya wachezaji ambao nilikuwa nimeshawahi kuwakosea kwenye mazungumzo yangu ni Aziz Stefani. Nilijisahau kwamba class is permanent. Fomu ndio inaweza kaja muda mmoja. Kwa hiyo Aziz Stefani anachokifanya huwezi kusema kama anafanya kitu bora, isipokuwa tunasema anafanya kile kitu ambacho tumezoea kuwa huwa anakifanya. Haya ndio maisha ya Stephane Aziz Ki. Toka kwa ASEC Mimosas, ni mchezaji wa moment kubwa, ni mchezaji wa kuleta matokeo kwenye sehemu ambazo watu wanakaribia kukata tamaa. Kwa hiyo mimi binafsi kwanza nimuombe radhi Ki Aziz Stefani. Na nasema hivi, Aziz Stefan Ki tunasema kama dini na mnusu baada ya Mobeto kama maneno yanavyozungumzwa, anaweza akaongeza mwingine, basi sisi wana Yanga tuko tayari kumchangia mahali kama atakuwa mzigo haupo.
Kaka mmerudi tena huko, mashabiki hamna jema nyie.
Bila shaka yote. Nasema hivi, sisi mashabiki ujue mara nyingi ukitaka kututeka ni kufurahisha tu uwanjani. Maisha nje ya uwanja sisi hatuwafikiri sana kama uwanjani unafanya kitu kizuri. Ukizungumza best player in the world Cristiano Ronaldo, maisha yake nje ya uwanja hakuna shabiki yote ambaye anavutiwa nayo. Maisha ya mapenzi kila wakati, lakini ukiingia kwenye pitch unaona anachokifanya kwa Madrid na timu zingine kubwa ambazo alichezea Ulaya. Kwa hiyo Aziz Stefan kama ataendelea kufanya mambo haya anayofanya, wana Yanga.